Maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu shanikosesha penzi lile la kweli, shilingi ishaumiza wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi licha ya kazini na pengine wengi wanateseka kukosa thamani, yote shilingi inavunjisha imani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabaya. Ishina kisema ni dini, oh, yeah. Tena majera shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja, imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja.
Yaliyopita kwenye shilingi.
Lakini huyo mtoto bila kuwa na mamake atapata shida sana.
Gazeti unaweza kwenda nalo tu, mimi nimeshalisoma lote.
Umelisoma lote?
Alice. Alice. Unakwenda wapi Alice?
Mbona mnanifanyia hivi nyewe watoto? Hivi baba yenu angekuwepo haya mngefanya haya mnayoyafanya sasa hivi?
Nimekuuliza nani kakuruhusu ufungue ile geti wale waondoke?
Kwa unataka kuniambia huyu mama wa mtoto ni tajiri?
Sio yeye tu. Ukoo wao wote ni matajiri. Kapuku ni mimi tu na wewe dada yangu.
Na wewe ndio unamshawishi huo ujinga.
Hili tu la kufungulia mtu mlango ndo mtu unifukuze. Nikabebe takataka zangu, nguo zangu mimi zitakuwa takataka.
Vua shati na suruali. Mbona uvae gauni kama mimi?
Nilikuwa najua utakuja, ila sijajua kitu gani kilichokuleta. Labda mpaka nikuangalie vizuri. Nipe mkono wako wa kulia.
Makuno makunela ndewa ukalolewana ndewa.
Habari yako?
Salama.
Nikusaidie nini?
Nimeagizwa.
Umeagizwa na nani?
Nimeagizwa na kaka yako.
Oh, okay. Come in.
Kuna nini kimetokea hapa?
Actually, huyu ni alikuwa mwanaume wangu. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza, lakini kwa bahati mbaya kuna kitu tulibishana, then akadondoka, ndio kilichotokea, kitu ambacho mimi binafsi sikutegemea kwamba kingetokea kilichotokea.
Mpiga kakako. Tatizo ni kubwa kuliko vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Ni kubwa kuliko yote ambayo yamewahi kutokea. Sawa.
Naomba unisamehe bro, nisamehe.
Ni Alex. Sawa. Sawa. Thank you, bro. Thank you. Sawa, sawa.
Kuna mtu anafahamu upo ndani na huyu jamaa?
Hapana. Hakuna mtu yoyote kwa sababu mimi ndio nilitangulia yeye akanifuata nyuma.
Una uhakika?
Yes.
Chumba kimeandikwa kwa jina lako au jina la huyu?
Jina langu. Sawa.
Sifanya kitu kimoja. Ondoka, nenda unapoishi. Kakae utulize akili. Usubiri simu kutoka kwa kaka.
How comes? How? This is not my home. Hii ni hotel. Hapa watu wote wanatuangalia sisi, kuna CCTV cameras.
Nisikilize nachokwambia. Ondoka hapa, nenda unapoishi. Kaa tuliza akili, usubiri simu ya kakako.
Yeah, I know. But una
Sikiliza. Aidha ufanye nachokwambia au nikuachie tatizo lako amalize mwenyewe.
I can't. Sawa. I understand. I will do that. But this is my Alex, bro.
Pamela.
Mtoto amekuwa
Amechemka sana, hisi ana homa, lakini saizi hata akalii kametulia tu.
Namwona baba watoto wako,
Yuko wapi?
nyota yake ni hafifu sana, yupo mbali sana na anazidi kwenda mbali zaidi.
Na mwanangu, umemwona mwanangu?
Wapo mbali kabisa.
Pita yuko mbali na mtoto.
Mtoto,
Mtoto amekuwaje? Mtoto amekuwaje?
nyota ya mwanao iko dhaifu sana, amezingirwa na wimbi la kifo. Inaonekana kifo kimemchukua au kipo mbioni kumchukua.
No. Ulijua ulisemalo.
Pole sana Alice, ila na uhakika kwa 99% na ninachoongea.
We ni muongo.
hivi? Nyie mna akili kweli? Joto hili ndio la kunirudisha mimi shamba, nakuja nakimbia mpaka najikwaa.
Mama, mbona ana joto sana?
Hili joto la kawaida tu, kamwogeshe maji, joto litapungua. Umeng'ang'ania kuachiwa mtoto, utazani mtoto wenyewe unaweza kulea. Muogeshe.
Nzuri tu, sijui wewe. Uko poa kweli?
Yeah, I'm fine. Kwani umeuliza?
Macho yako yanaonyesha kama ulikuwa unalia.
Amna. Nilila na sabuni, so sabuni kama imeniingia machoni. Vipi mganga anasemaje? Alice, mganga anasemaje?
Amesema mwanangu amefariki.
Naweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi.
Bosi, muda wa kuondoka nyumbani umefika.
Kuna kazi namalizia.
Lakini bosi, madam aliacha maagizo, ukifika muda huu uondoke ofisini.
Sawa. Kuna habari nilikuwa naandika kuhusu mazingira. Nilikuwa naomba umalizie kabla hujaondoka.
Hakuna tatizo.
Shikamoo Mr. Kelly.
Marahaba bosi, pole na kazi. Samani Mr. David, twende twende. Muda time. Time.
Pole kwa kazi.
Asante sana. Kila kitu sasa kiko sawa.
Mwanao ananitafuta ubaya, nakwambia. Mimi sitaongea tena, ila nitakachokuja kukifanya tusilaumiane.
Punguza hasira. Mimi nakuahidi hichi alichokifanya akirudi tu nitahakikishia na kijutia.
Mtu gani kila siku yeye tu ana kesi za kupigana na watu?
Nakuelewa unachokisema. Michael ndo mwenye matatizo kila siku hapa, lakini nakuahidi nitalishughulikia hili. Michael, we Michael, hebu toka huko. Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Kila siku naongea kitu hicho hicho, utazani naongea na mtoto mdogo.
Shangazi, yeye ndo kaanza kuniita mimi ni yatima na nilishasema sitaki kuitwa jina hilo.
Sijui hata nikufanyaje.
Niambie ukweli kama mimi ni yatima au?
Yatima ni mtu aliyofiwa na wazazi wake wote wawili, na wewe sio mtoto mdogo.
Sawa, mimi sio mtoto mdogo ndio, ila wazazi wangu wako wapi? Wamekufa
Sijasema wamekufa.
au walinitupa wewe ndio umeniokota? Niambie nifahamu shangazi.
Michael, mimi sijakuokota. Baba yako ni kaka yangu toka nitoke, ni ndugu yangu wa damu kabisa.
Yuko wapi?
Hayo mambo tutaongea baadaye. Hebu nenda kule kwa shangazi yako kanichukulie mzigo wangu. Naomba uende haraka, na tafadhali usiende kuchukua vichaa wenzako huko. Naomba uende haraka urudi sasa hivi.
Yeah. Oh. Ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu ishanikosesha penzi lile la kweli, shilingi ishaumiza wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi, licha ya kazini na pengine wengi wanateseka kukosa thamani yote shilingi inavunjisha amani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabara, inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi: shilingi, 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 shilingi,
Vipi Mr. Kelvin?
Safi safi. Kwa na wakati na drive hapa naona gari inavuta sana upande wa kushoto, nikajua labda tatizo ni nini.
Nikusaidie?
Hapana, hapana, hapana. Hivi ni vitu vidogo tu. Nilikuwa nadhani kwamba inaweza kawa ina pancha au upepo umekwisha kwa sababu ilikuwa inavuta sana upande wa kushoto. Lakini no, iko sawa. Hii gari inabidi iende service boss.
Sawa.
Tuangalie masaa wheel element, wheel balance, wheel balance tuangalie hapa wheel balance, wheel element.
Okay.
Inaweza kawa ina matatizo kidogo. Sababu kila nikina nini naona inanivuta, inanivuta. Eh.
Okay.
Twende.
Sorry. Nikuulize kitu Mr. Kelvin.
Bosi bwana. Au angalie mazingira yako vipi, eh? Tumepata tatizo gani nini? Wewe unataka kuuliza maswali tu. Haya, uliza basi.
Hivi ujana ni kwako ulikuwaje?
Mimi nilikuwa bisho bwana. Tena bisho kabisa. Bisho bisho wa kupitiliza mimi. Usinione hivi. Lakini hata hivyo nilikuwa kidogo mtata. Uwaga nikiamua jambo langu mimi lazima nilitimize. Vipi?
Natamani maisha kama wale wanavyoishi vijana wenzangu.
Eh?
Yeah.
Ah. Kwa taarifa yako, wao wenyewe wanatamani kuishi kama maisha wanaoishi wewe. Maisha ya mtaani ni rumba. Tena rumba usitamani hata siku moja kukaa kuishi kama wale vijana. Wale vijana wenyewe unavyoona pale walipo pale. Eh, pale unapoona walipo pale. Unaona wanaposaga rumba pale. Wanasaga lami pale. Soli zinakwisha pale. Ukiwauliza wale vijana wanatoka wapi, akikwambia huwezi kuamini. Huwezi kuamini maisha jinsi yalivyokuwa magumu kumtaani. Usitamani hata siku moja kukaa kuishi maisha haya mtaani. Mimi nakwambia.
Mi sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kuishi kama mtekwa. Nimekuwa napangiwa muda kutoka kazini, nimekuwa napangiwa muda kuingia kazini. Sina maisha ya uhuru kama vijana wengine. Niko kama mtoto mdogo Mr. Kelvin.
Mimi nakwambia ukweli. Ipo siku utakuja kukumbuka haya maneno. Kwa sababu gani? Vijana wengi wanatamani wakae waishi kama wewe, lakini ndo hawana huo uwezo, wana force, wana force. Ndio maana wanakuta vijana wengi wanakuja kuwa wahanga sasa wa madawa kulevya, wengine wanakuwa majambazi, wahuni, wezi, wengine ndo wanakuja tena wanakuwa tena wanaenda kinyume na maumbile, wengine ndo wanawekwa ndani tena na wanawake ndio mnaita nyewe sijui benteni, sijui benteni, eh, yote hayo kwa sababu wanatafuta ili nao wapate nini? Kuishi kama wewe. Sasa wewe ukisema kama na kwa nini unafikiri wanakaa wanaishi maisha kama hayo? Kwa sababu wao hawana watu wa kuwaweka katika mstari kwamba hiki fanya, hiki usifanye, pita huku, sasa hivi rudi nyumbani, sasa hivi nenda huku. Usione hivi, madam anakuweka kwenye mstari, anakuweka kwenye mstari, wenzako hawawezi kupata vitu kama hivyo. Kiukweli katika maisha yako usitamani maisha yanayoishi kama hao.
Asante kwa maneno yako mazuri. Pengine hakuna mtu mwingine yoyote isipokuwa wewe ndio tunaelewana.
Usijali bwana, twende bwana, baada ya hapo sijakapiga simu sasa hivi. Muda. Ipo siku nitakupeleka Uswahilini uende ukaone bosi watu wanavyoishi maisha barakati. Utafurahi. Unaweza kukutana na kitoto kidogo kinakujibu maswali, kinakutukana, huwezi kuamini. Hey.
Mbona umechelewa wewe? Wakati dada ananiambia utawahi.
Kulikuwa kuna kesi nyumbani.
Umepigana tena.
Sijapigana, nimempiga mtu. Ni vitu viwili tofauti.
Unaona sifa.
Sasa yeye mwenyewe ndo kaanzisha ugomvi. Na wewe umeniambia mtu akianzisha ugomvi, mimi niumalize.
Michael, kipindi kile ulikuwa ni mtoto, sasa ushakuwa mtu mzima. Watu wazima huwa hawagombani. Watu wazima humaliza tofauti zao wenyewe.
Shangazi, wewe mbona na mumeo hammalizi mambo kiute uzima?
Peleka huo mzigo nyumbani.
Hivi kwa nini unamruhusu mumeo akufanyie hivi?
Unataka nifanyeje?
Nenda mahakamani, kamshtaki, ikibidi omba talaka yako rudi nyumbani.
Alafu utatulisha wewe. Wewe unayetafuta ugomvi kutwa nzima badala ya kutafuta shughuli ya kufanya, umlishe shangazi yako kule nyumbani. Eh? Sawa, Kitemo ananipiga ndio, lakini ndiye anayekulisha wewe na shangazi yako.
Lakini mimi sijaomba Kitemo nilishe kwa ajili ya kukunyanyasa wewe.
Peleka huo mzigo nyumbani, asije akakukuta hapa bure.
Ni bora nikute tuone na mimi ataweza kunipiga au nguvu zake ziko kwa ajili ya kuwapiga wanawake tu.
Michael!
Sijakuona mezani baba. Basi nikuletee chakula.
Asante. Ila sina njaa.
Dave, kula basi hata kidogo. Unataka upungue uzito? Jana pia umesema hivyo hivyo, sina njaa na hukula.
Mami, tell me about my father. Au amefariki?
How many times nimekwambia sitaki kusikia?
Utanificha hadi lini mami? Kama amefariki, basi naomba unionyeshe picha yake walau nijue. Mami, huwezi kuniambia babangu wapi alipo. Basi walau niache niishi kwa uhuru kuliko unavyonitreat every day kama mtoto mdogo. Why?
Wewe kwangu utabaki kuwa mtoto mdogo tu. You know why? Nimekubeba hapa tumboni mwangu.
I know.
Nimekunyonyesha kifuani mwangu.
I know, ma.
Na hapo ulipofika David, ni kwa ajili ya juhudi za ulinzi wangu kwako. La sivyo ungekuwa umeshapotea kama
Kama ulivyompoteza babangu mzazi. Tell me, ma. Niambie.
Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi.
Dawa zimeisha eh?
Zimebaki kidogo.
Kidogo ndo ngapi?
Zimebaki mbili, lakini kwa sasa naona nipumzike kwanza.
Daktari kasema kwamba utumie hizo dawa mpaka utapokuja kufanya upasuaji.
Najua mume wangu, lakini dawa hizi ni gharama sana, zinakuumiza wewe.
Hilo sio ombi. Cha msingi kesho na kununulia dawa uendelee kuzitumia kama kawaida.
Sawa. Hivi unajua kesho binti yetu anatimiza miaka 23?
Ndio niko hapa naangalia zawadi gani ambayo nitamnunulia.
Zawadi tena. Ah, Kevin, nataka kuniharibia binti jamani.
Anaharibika na nini? Nataka nimnunulie zawadi kadogo tu.
Alice ya jambo.
Siku hizi hajaji pale ofisini. Kwa hiyo wala sijamuona.
Mtoto wake je?
Yule mtoto ana heshima. Mtoto ana heshima sana. Watu wote pale ofisini wanampenda.
Maskini kama baba yake.
Ni miaka 25 sasa hivi imeshapita. Hivi kwa nini unashindwa kuachana na hiyo story ya Peter na Alice? Hebu achana nayo.
Najua mume wangu, lakini sababu ni mimi. Labda ingekuwa sio mimi, Alice leo hii angekuwa anapita na wakilea watoto wao wawili. Na muda mwingine hata malazi nilikuwa nayo, nadhani ni Mungu tu kaamua kunihukumu.
Semaje?
Unazo akili wewe? Nakuuliza wewe binti, unazo akili? Nimekuuliza Peter ameelekea wapi na mtoto? Hayo mengine yametokea wapi?
Baba yako alitoa pesa kwa bibi na yule msichana. Yule msichana hana mahusiano kabisa na Peter.
Na endelea kuhakikisha kwamba hawa watu wawili hawana nafasi kabisa ya kurudiana tena. Na nitaendelea kukuuliza.
Naomba uniambie anachosema ni uongo.
Alice, huyu ni muongo, tena ni mshenzi. Anachokifanya hapa ni kutupotezea muda ili tusimpate Peter. Yes.
Peter ameelekea huko. Kaenda hivi, sijui kapita huko.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba watu wote wanaumwa ugonjwa mkubwa kuliko wewe watakuwa wamemkosea Mungu? Au unataka kuniambia Alice tokea amezaliwa mpaka amefikia umri huu yeye hajawahi kumkosea Mungu?
Unadhani Alice akigundua wewe ni mume wangu atakubali kweli umuendeshe mtoto wake?
Kaa ukijua kwamba Alice yeye haendeshi maisha yetu. Ni Mungu pekee ndo anaendesha maisha yetu. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi.
Oh, yeah. Oh. Ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu ishanikosesha penzi lile la kweli, shilingi ishaumiza wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi licha ya kazini na pengine wengi wanateseka kukosa thamani, yote shilingi inavunjisha amani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabara, inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi, shilingi, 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 shilingi,
Mimi sio taila. Walinitumia SMS kwa leo niende kwa ajili ya interview. Alafu wanaenda wananiweka kuanzia asubuhi mpaka jioni, afu hamna cha maana.
shilingi.
Wewe unaona inachekesha, sio?
No, yeah. Inachekesha kidogo sana. Yeah. Sikiliza bwana mdogo. Kitendo alichokufanyia sio cha kiungwana wala cha kistaarabu hata kidogo, na wala haichekeshi hata kidogo.
Sasa unacheka nini?
Sajo, hii sio interview yako ya kwanza, right? Yaani wewe umeshafanya interview nyingi sana na kukosa kazi.
Hivi ulikuwa unanisikiliza kweli wewe? Nimekwambia nimekaa kuanzia asubuhi mpaka muda huu, hakuna nilichofanya.
Mimi ninachomaanisha ni kwamba umekosa kazi. Unanielewa vizuri? Na kwani interview ngapi unafanya wewe na unafaulu vizuri afu anakunyima kazi baada ya vitu vidogo tu? Sasa kinachonichekesha mimi ni kwamba baada ya matukio yote haya ambayo yanatokezea, alafu wewe unashindwa kujifunza kupitia hayo.
Kujifunza nini? Kuwa sina bahati au?
Shehe, hapa swala la bahati wala halihusiki. Unachotakiwa kufahamu katika akili yako ni kitu kimoja. Masuala ya kutafuta kazi bila kuwa na connection wala hela, usahau kabisa kwenye kichwa chako kwamba unaweza ukapata kazi. Sasa bahati mbaya mdogo wangu, wewe connection huna wala hela huna.
Sasa kwa hiyo mimi nilisoma ili wewe. Bora ungeniambia muda mrefu ili nisipoteze muda wangu kusoma.
Vuta subira. Vuta subira bwana mdogo. Hey, mambo?
Poa Bedi, niambie.
Poa, uko poa? Au umeshai ni kishenzi yani.
Freshi. Kawaida bwana.
Mdogo wangu huyu unamjua?
Ya, namfahamu.
Ameniambia nimwambie namba yako ya simu. Nakupenda sana afu anashindwa kukwambia.
Acha hizo Bedi bwana, kuna mali na wai.
Poa basi, chekiane baadaye.
Poa Bedi.
Haina noma, poa.
Haya.
Wewe mwanangu, mbona nikimbia mwanangu wewe?
Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi.
Unaniangusha sana mwanangu. Sana yani unaniangusha. Mbona mimi nakufanyia mambo alafu unakimbia?
Kwani mimi nilikuomba?
Mdogo wangu, maisha ndiyo haya haya, hayabadiliki. Kama unashindwa kuyafurahia kwa mambo mengine, basi unaweza kuyafurahia kwa kujiburudisha. Chips yai. Ah, nimekumbuka. Hivi bado unakafuatilia kale kadem kako kale kwa kule juu kule?
Jina lake ni Wema, sio Kademu.
Hivi nikuulize Sajo. Ah, tangia uanze kukafuatilia kale kadem, sasa hivi una muda gani? Miezi 6 au 7?
Haikuhusu Obedi. Wewe si ule chips zako hizo.
Kazi yako kujipa tu majukumu makubwa yasiyokuwa na msingi. Kutafuta kazi kukutese, hata kutafuta madem pia nako kukutese.
Da, alafu nimekumbuka bwana. Leo birthday yake. Kama vipi nisaidie hata buku mbili tu nimnunulie zawadi. Nini?
Basi tutaachana.
Masai kwa hili jua sidhani kama tutamaliza kazi leo.
Jamani, tujitahidini kumaliza. Mimi nataka nilipwe leo hii hii, na shida nayo hiyo pesa.
Oya, alafu jana nasikia yule bwana amekuja hadi nyumbani kwenu.
Ah, we acha tu, yani kama mtoto mdogo kaja na bi mkubwa wake.
Eh, ikawaje?
Unajua shangazi kasema kidogo tu akaisha.
Nice.
Sikilizeni, kama vipi tumvizie leo jioni tumuoneshe adabu huyo mjinga.
Ah, tuachane naye, lakini kuna mtu mwingine nataka tumfundishe adabu.
Nani tena?
Yule shangazi yangu Zawadi, si ana
Shangazi yako?
Unataka tumfundishe adabu shangazi yako?
Babu, wacheni kudakia mambo ambayo mimi sijamaliza kuongea. Yule mume wa shangazi yangu na nataka tumtie adabu.
Mjomba wako.
Mimi sio mjomba wangu yule.
Kaka, mwanaume aliyemuoa shangazi yako siku zote ni mjomba wako mzee.
Sasa shangazi yako wewe si mkewe? Au amekufanyia nini hasa hadi unataka tumtie adabu?
Yaani anampiga sana shangazi yangu yani sana.
Yaani wewe bwana, yule ni mke wake. Hayo mambo ya wanandoa mimi sidhani kama kuna haja sana ya kuyaingilia.
Hata mimi pia.
Nyinyi mnasema nini?
Hakuna haja kuingilia kwa sababu wale wameoana.
Sikilizeni basi, msiingilie hayo mambo. Nitafanya mimi mwenyewe hiyo kazi. Mimi siwezi shangazi yangu nimuone anyanyasika eti kwa sababu yule ni mkewe. Michael, Nafanya shughuli mwenye, kama mtaki kaushe.
Sasa wale wameshaoana. Huwezi kuanza kuchanganya tu mambo.
Wakioana ndio inakuwaje
sasa? Utaingiliaje sasa hayo mambo?
Nyie mmekaa hapa mnaongea, mnafikiri hili shamba tajilima lenyewe?
Ah, Edina, tunapumzika kwa sekunde kadhaa. Tutaendelea kulima muda si mrefu.
Nyinyi ni wavivu sana. Ndio maana baba huwa anapa vibaya watu wengine.
Usijali Edina. Haka tunakagonga leo leo kana kuisha kote leo leo haka.
We Dina.
Nini?
Wenzako wanapokuja sehemu kama hii kwanza wanasalimia, ndipo ndo wanafanya mambo mengine.
Wewe babu kausha babu na wewe vipi na wewe?
Mimi wewe.
Kausha bana, achana naye.
Tunaendelea muda si mrefu.
Utaanza kugombana watoto wa kike.
Tulia, tulia basi. Tulia basi. Tulia basi.
Mwache bana na wewe Michael.
Nisikilizeni, ipo siku yake mimi nitamnyoosha yule. Wewe ngojeni tu.
Ujue nyinyi wote wawili mna matatizo. Kuna kitu baina yenu, badala mkikubali mnabaki kutupa tu shida sisi watu. Mnatuona watoto wadogo.
Kitu gani? Sinauliza nyinyi kitu gani?
Sikiza nikwambie kitu kimoja bwana. Hebu tukalime, acheni na masuala ya mapenzi. Tuwe tukalime tuchukue hela mzee. Hebu shika.
Ijayo kwenye Shilingi.
Sasa ngoja na mimi kurudi kwao.
Sasa huu ndo wanaume mwanangu.
Yako. Ukiona tatizo usitoe ushauri, toa amri, na atakayepinga msimamishe au mfukuze kabisa.
Ah, fungua sasa.
Eh?
Fungua. Fungua. Happy birthday to you.
Hivyo kwa nini unanifuatilia kuona ninavyofeli?
Bahati mbaya wewe hauna mdogo wako. Ungekuwa naye ungeelewa.
Oh, yeah. Oh. Ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu ushanikosesha penzi lile la kweli, shilingi ishaumiza wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi, licha ya kazini na pengine wengi wanateseka kukosa thamani, yote shilingi inavunjisha amani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabara, inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi, shilingi, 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 shilingi.